Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika B5 Sports. Jina langu ni Fumo, mwenzangu ni Mbanga, mchambuzi wetu hii leo hapa studio. Nyuma kamera ni naye Samiri Wanaman. Hii leo kubwa ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans Sports Club wamesafiri kuelekea nchini Ghana, wakati miamba ya soka Afrika Mashariki na Kati Simba mnyama hii leo naye akiwa anafunga safari kuelekea huko katika michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika. Timu zote mbili za Tanzania zina kibarua kizito weekend hii katika michuano hiyo kutafuta pointi tatu muhimu. Kama nilivyokujuza hapo awali, jina langu ni Fumo na mwenzangu ni Mbanga, nyuma kamera ni naye Samiri Wanaman. Tunazungumzia hilo moja kwa moja. Tuanze kuweka mambo sawa na kuzungumza kuelekea katika mitanange hiyo. Mbanga, mambo vipi ndugu yako?
Salama mkubwa, si namshukuru Mungu.
Uko poa kaka? Kwa kuwakumbusha watazamaji wa Bongo5 TV, kwa wale ambao pengine wamepitiwa, Group D ambalo ni Young Africans akiwa na buruza mkia katika mchezo wao wa mwisho walitoka sare goli 1-1 dhidi ya Al Ahly, wakati Belouizdad wakishika nafasi ya pili na alama zao tatu. Wakati Medeama Sports Club ya Ghana wakishika nafasi ya tatu na alama zao tatu, wakati Al Ahly mabingwa tetezi hawa wakishika nafasi ya kwanza. Kila laheri kwa Young Africans katika mchezo utakaopigwa tarehe 9, tarehe 8 siku ya Ijumaa majira saa 1 za jioni huko Ghana, wakati mnyama Simba Sports Club akishika nafasi ya tatu na alama zake mbili, nafasi ya pili kwa Group B ambalo Simba anaitumikia ikichukuliwa na Jwaneng Galaxy, nafasi ya kwanza ikienda kwa ASEC Mimosas wenye alama zao ni 4 hawa, wakati miamba hii mikubwa kabisa barani Afrika Wydad Casablanca wakiburuza mkia.
Jwaneng Galaxy yule ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast.
Wakati makundi yanapangwa, ilikuwa ni nadra sana kusema kwamba Wydad watakuja kuburuza mkia. Ilikuwa ni ngumu pia kuamini kwamba Simba Sports Club itakuwa tia maji tia maji. Lakini hali ndiyo ilivyo na Mbanga, tunaishuhudia Young Africans inasafiri alfajiri ya leo kuelekea Ghana kukabiliana na Medeama.
Medeama.
Tunazungumziaje mchezo huu na umuhimu pengine wa alama tatu kwa wananchi?
Of course game ni ngumu, manake unapoongelea timu kama Medeama kwa historia ya nyuma ndio ni mbabe wa Yanga. Manake Yanga alipoenda pale alifungwa, wakaja Tanzania wakatoka sare. Ila ukiangalia kwa current form ya sasa hivi kwenye klabu bingwa, Yanga inaonekana ina struggle jinsi ya kupata matokeo. Tumeangalia mechi yake ya kwanza dhidi ya Belouizdad, ambayo Belouizdad amecheza na Medeama akapoteza pale kwa margin ya goli 2-1. Ila tunaangalia tena mechi ya Al Ahly. Ndio Al Ahly alifanikiwa kumfunga Medeama akiwa nyumbani kwake, ila Yanga ana kazi kubwa sana. Ana kazi kubwa sana manake ni kingine mwenzake atakuwa na home advantage. Kwa hiyo ni mechi ya ile ndio kuangalia timu ya Yanga. Kama Yanga ana nia kweli ya kufuzu, inabidi aokote pointi 6 kwa wale jamaa. Ukiachana na mechi ya Ijumaa ambayo ataicheza, inabidi apate pointi 6 pamoja na hii ya nyumbani atakayorudi nao Tanzania hapa.
Ukizungumzia pointi 6 kwa haraka haraka ni rahisi sana, lakini ndani ya uwanja tunazungumzia Medeama ambayo imemfunga Belouizdad, bila shaka timu ambayo ilifunga Young Africans. Unadhani Young Africans nafasi ya kupata alama 6 ni nyepesi kihivyo?
Ni ngumu, ni ngumu sana. Yaani ukizingatia kama timu ya Yanga ina madhaifu sana kwenye mbele, kwenye ushambuliaji, na sasa hivi watu washagundua, ili ukitaka Yanga asikuzuru, zuia wale viungo wake washambuliaji. Sasa kwa timu kama Medeama, game yake na Belouizdad nilifanikiwa kuiangalia ile. Wale jamaa wana kasi, wanajiamini na kweli wanautaka mpira. Sasa yani manake game yao nacho expect game yao na Yanga lazima kutakuwa kuna kupishana. Kuna timu itakayotaka kupaki basi. Sasa kwa wakati huu yani ni ngumu kufikiria mpaka game itakapofika tutaona, ila asilimia kubwa ya mechi kushinda, Yanga akijipanga vizuri anaweza kaondoka na pointi 3, japokuwa game ni ngumu kwa sababu mwenzake atakuwa bado na home advantage.
Tofauti na yeye ambaye anaenda ugenini na anaenda akiwa amepoteza michezo yake miwili kwa draw moja na kufungwa moja, na akiwa na uhitaji wa alama zile tatu ili kuangalia mwendelezo wake utakuwaje kwenye kundi. Atakapofungwa ile mechi ni atakuwa na wakati mgumu sana kwenda hatua ya robo.
Grupu limekuwa gumu sana hili. Young Africans malengo yalikuwa ni kuingia tu hatua ya makundi, lakini kwa namna Young Africans wanavyoonekana wanaitaka robo fainali. Unadhani Young Africans katika mchezo na Medeama, na kama tulivyozungumza kwamba safu ya ushambuliaji yake Young Africans sio bora kihivyo licha ya ubora wa timu wenyewe, na wanaonekana wanaitaka robo fainali. Kipi wafanye Young Africans? Wana michezo miwili nyumbani, wana michezo miwili ugenini. Mchezo wa ugenini ni dhidi ya Medeama ambao ndo wanaifuata, na ndio mchezo pekee huenda watu wanaitazama kama ndio mechi nyepesi kwa Young Africans kuliko wakikutana na Al Ahly. Katika alama hizi za ugenini, mechi mbili na mbili za nyumbani, kipi Young Africans wafanye hasa ugenini?
Kwa mara ya kwanza Young Africa wakati anafuzu makundi waliongea ile kauli kwamba viongozi wao kwamba wao ndoto zao ni makundi, ila sio kweli. Yani kutokana na uwekezaji wa Yanga waliofanya. Kwa hiyo kutokana na uwekezaji wao waliofanya, wakiishia makundi inakuwa yani ni kama itawavunjisha sana moyo. Kwa hiyo kusema kwa game hii ya Medeama mechi ni ngumu kwa sababu yule mwenzake kwanza ana home advantage tofauti, alafu kingine atakuwa anajiamini vya kutosha kutokana na mechi ya mwisho matokeo ameyapata dhidi ya yule ambaye alimfunga Yanga goli 3. Wakati Yanga confidence inaonekana kama imedrop kidogo, na hata uaminifu kwa mashabiki sasa hivi imani inapungua kutokana na mwendelezo ambao sio mzuri wa kikosi chao kinachopitia. Sasa mechi ili kupata pointi 3 inabidi kile kikosi kitulie sana. Inabidi kitulie sana. Na kama ile safu yao ya ushambuliaji ndio inabidi jiangalie mno. Yaani mimi na imani kama Yanga akapambana akacheza kwa kumheshimu yule, manake yule atakuja kufunguka kwa kuwa na imani kwamba anamudu Yanga kutokana na yeye ametoka kucheza mechi na Belouizdad nyumbani na kashinda, na kwa vile huko nyumbani. Kwa hiyo Yanga kivyovyote inabidi akubali kumheshimu yule. Acheze kama mechi ya Al Ahly alichokifanya, alimheshimu alinini, acheze naye yule Medeama hivyo hivyo. Ndio goli moja la Al Ahly lilitokea kwa makosa ya beki uzembe, ila bado inaonekana walikuwa na kitu cha kuofa baada ya zile dakika. Yani ndio maana hadi mpira unakaribia kuisha inaonekana Al Ahly walikuwa wanaombea mechi iishe, kwa sababu Yanga kama ile morali ilirudi ghafla baada ya kuchomoa lile goli. Kwa hiyo mechi na Medeama ni mechi pekee ambayo kwa sasa Yanga anaiangalia imradi imboost kwa ajili ya mchezo unaofuatia na kwa ajili ya mwendelezo wao katika lile kundi. Kwa hiyo kupoteza kwao au kutoa suluhu kwao kutamfanya awe na mechi ngumu. Ndio maana kwa sasa wanazipigia mahesabu pointi 9 ambao ni 2 za Medeama na 1 ya Belouizdad ambao ya taifa, ila ile ya Egypt ambao wataenda kucheza na Al Ahly wao kama wameitoa kwa sababu wanajua ugumu wa kwenda kupata alama moja kwenye uwanja ule wa wale mafarao wa Egypt. Sasa mechi yao watakayoiangalia sana ni hii, kwa sababu hii ndio itawapa mwendelezo mzuri ili mpaka itakapofika mwisho hadi mechi yao na Al Ahly ambao ni ngumu wakiwa ugenini itakuwa haina manufaa.
Nkukatishe. Unadhani Young Africans wakipoteza kwa Medeama itakuwa ndio nafasi ya Young Africans kusonga mbele imeishia hapo?
Kwa itakuwa ni ngumu so kusonga mbele, manake itakuwa ina depend na matokeo ya Belouizdad na yule Al Ahly watakutanaje kwenye zile mechi zote mbili. Sasa kama Belouizdad naye Al Ahly wakafungana mechi moja moja, kwa hiyo itamuia Yanga apate pointi 9 nje ya hizi. Kwa hiyo nje ya pointi 9 hizo wazipataje? Inamaanisha na mechi ya mwisho amfunge Al Ahly akiwa nyumbani kwake. Na hiyo kitu ni kigumu sana. So rahisi. Yaani so rahisi. Ndio ni mpira una maajabu yake, ila ni so rahisi. Ndio maana hata wenyewe wanapopigia mahesabu, wanapigia mahesabu mechi ya Medeama hizo mbili na Belouizdad waokote pointi zao 9. Ile Al Ahly wameitoa kwa sababu wanajua ugumu na waliona ugumu ule taifa pale. Watu wakiwa ugenini na bado wanacheza wanahimili mpira kama sawa na wako nyumbani tu wewe.
Kwa kikosi cha Young Africans namna kilivyo, kinaonekana safu ya ushambuliaji pengine sio, haina makali kihivyo, lakini hata hivyo Young Africans inaonekana inaruhusu magoli katika mchezo miwili ambayo ishacheza mpaka sasa. Unaweza ukaona idadi ya magoli ambayo Young Africans imeruhusu. Unadhani Young Africans katika michezo miwili iliyobaki ya nyumbani inaweza ikapata matokeo ya pointi 6?
Kwanza nikwambie Yanga mimi ninavyoiona haina tatizo kwenye swala la ulinzi, japokuwa ni muundo tu kwenye wakati wa kulinda ule, ila beki zao zile ziko vizuri. Na kuelekea mechi ya Medeama, taarifa zilizotoka kwamba hawajasafiri na baadhi ya wachezaji wao watatu akiwepo Crispin Ngushi, Dennis Nkane na Joyce Lomalisa. Kwa hiyo inaonyesha mbavu ya kushoto itakosa mchezaji. Kwa hiyo atakuwepo Kibabage kule. Kwa hiyo Kibabage ni quality ya chini ya Lomalisa. Ila kwenye kukaba at least yeye yuko vizuri. Ila ukisema ukuta wa Yanga mimi nahisi ni ukuta bora sana. Ni wao tu wajipange, wana approach vipi hiyo game kwa ajili ya ushindi. Yaani wasiende kwa kujiachia kama mechi ya Belouizdad walipokuwa wanacheza. Manake wale walikuwa wanacheza Belouizdad walikuwa wanaamini kwamba kule watapata ushindi ugenini. Kwa hiyo wakawa wanaviziwa kwenye counter. Sasa hicho ni kibaya. Ila wakiweka miundo sawa kwa ajili ya kuzuia Medeama wanaweza asipate goli. Ila yeye sasa kwenye kushinda ndo kuna changamoto. Yaani magoli yasipopatikana kwa wale viungo wake, namba 9 zile zinashindwa kusaidia timu. Hasa kwa level ya klabu bingwa inabidi at least timu iwe na uwiano sawa kwa pande zote, kuanzia beki, kiungo na forward wa mbele. Sasa kwa Yanga kuna tatizo kwenye mshambuliaji, ambayo hilo tatizo kwenye ligi ya Tanzania hilo haionekani kwa vile timu inashinda ina nini, ila unapoenda kwenye klabu bingwa hilo tatizo lazima lijionyeshe. Kwa hiyo Yanga ana tatizo winga kulia, ana tatizo namba 9 na kuna namba 6 ambaye anahitajika wa kumsaidia Khalid Aucho.
Kukatishe kwa Medeama kubadili uwanja, kwa maana uwanja uliokuwa ukizungumzwa kwamba wangeweza kucheza umebadilishwa, pengine kunaweza kuathiri hari, hamasa na uwezo, pengine hata matokeo ya Young Africans ambao walikuwa wanayatarajia.
Ilisemekana ni kwamba uwanja utabadilishwa, ila kwa taarifa official bado hazijatoka. Kwa hiyo Yanga bado atachezea uwanja ule ule ambao upo katika mji wa Kumasi ambao unaitwa Baba Yara, ndo watakaocheza, ndo ambao uwanja ambao Medeama anautumia katika mechi zake. Kwa hata alfajiri wakati anahojiwa meneja wa habari wa Yanga aliongea kwamba akifika Accra pale ni inachukua ni mwendo wa dakika 50 kwa flight ili kufika.
Alikama
Kwa hiyo inaonyesha uwanja ndio utabaki huo huo tu wa Baba Yara.
na pengine watu wanasema Young Africans haina nidhamu, haimheshimu mpinzani ukilinganisha na Simba, na pengine hiki ndicho kitu kinachowagharimu Young Africans. Wanaamini wao wana uwezo wa kupata matokeo popote, na tukashuhudia mchezo wa kwanza pengine walifungwa magoli mengi kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu ya kumheshimu mpinzani, lakini hata mchezo wa juzi Young Africans haikupata matokeo mazuri kwa maana mbele ya Al Ahly, kwa sababu pengine haikumheshimu Al Ahly ambaye ni mkubwa. Wanaamini kwamba wana nafasi na wana uwezo wa kumfunga, na pengine na ndo wakaruhusu goli hilo na matokeo yakawa 1-1. Wewe unatazamaje Young Africans?
Yaani kwa mimi ninavyoona sio kama wao, ile ni approach ya mwalimu mwenyewe. Ile Gamondi anakuja sasa hivi anataka kucheza total football, tushambulie, tulidi. Sasa tofauti na enzi za kocha aliyepita Nabi. Nabi alikuwa lazima defend akiwa ugenini. Akiona na komodo ndo kipindi cha pili mtakuja mtaanza kupishana. Kwa hiyo ili apate naye chochote kitu. Ila kwa kocha huyu ataki ya Mosara ya kupaka basi. Yeye anataka twende twende tupishane, kama mwenye quality atashinda. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu sana kutokana na timu, yani mpaka hiyo inacheza hivyo inabidi kila sehemu ya uwanja kwa kuna uwiano sawa. Sasa Yanga uwiano haupo sawa kuanzia beki, viungo kwa namba 9. Kwa hiyo wachezaji wa mbele namba 9 hawana uwiano na hizi quality za nyuma. Kwa hiyo ndio maana inamuiwa vigumu sana, akienda atakuwa anashambulia anashambulia, ila wenyewe wakija mara moja. Ila kwa angekuwa kama kuna watu wako special mbele wazuri namba 9, alikuwa akienda kushambulia lazima wakote kitu. Ila kwa sasa inakuwa ni ngumu kwa sababu hiyo haina striker ana ambayo anaweza kufunga magoli.
Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, ni B5 Sports na tunajadili hapa ligi ya mabingwa Afrika, Young Africans akiwa amesafiri kuelekea Ghana kumkabili Medeama hapo tarehe 8 siku ya Ijumaa. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba nao wapo safarini hivi sasa, wanaelekea Wanaelekea Morocco kumkabili Wydad Casablanca.
Morocco.
Wydad inaonekana ni roho mkononi. Wydad ni kama vile mwimbo uwani, kila mtu anaenda na chuma hivi. Sio matarajio ya walio wengi kuona Wydad akiburuza mkia. Je, mnyama anaweza akaondoka na alama tatu kwa Mwarabu?
Siku ya juzi kulikuwa kuna kikao cha bodi na wachezaji pamoja kwa timu ya Wydad pamoja na rais wao. Rais alikiri makosa yake kwamba yeye huenda naye anachangia kwenye mwenendo mbovu wa ile timu. Sasa kwa sasa amewaahidi mashabiki, amewaahidi na wanachama wa timu yake ya Wydad kwamba mechi zijazo ana uhakika timu yake itaperform na itapata matokeo. Kwa hiyo kwa maana hiyo Simba anapoenda kule, wale jamaa huenda wamejipanga zaidi kwa ajili ya matokeo ya mechi yake. Amepoteza mechi mbili na yeye ndo alikuwa anaonekana mkubwa wa lile kundi.
Yeah, sure. Ndio mkubwa.
Na hata ukiangalia bajeti ya kwake, quality ya wachezaji wa kwake na zile timu ambazo zinamfuatia chini ni mbingu na ardhi. Sasa Simba atakwenda kuwa na wakati mgumu sana, manake Simba naye anabidi apate ushindi ugenini. At least apate hata matokeo mazuri ugenini. Japokuwa na pointi zake mbili, anabidi apate matokeo mazuri dhidi ya Wydad. Unaangalia matokeo mazuri upate ugenini dhidi ya nani? Kwa hiyo ana mechi dhidi ya Wydad. Kwa hiyo inabidi atulie sana. Kama uliangalia mechi ya Simba na Jwaneng Galaxy ya wiki iliyopita, unaona Simba wanacheza mpira vizuri, wanatoka nyuma, ila mbele kuna kushambulia makosa yanatendeka mengi. Mbele kuna kushambulia. Sasa unapoenda ugenini unacheza na Wydad, ukicheza kama hivyo unapoteza chance ovyo, utakuwa una siku mbaya kazini. Kwa hiyo Simba ana mechi ngumu sana dhidi ya Wydad. Ana mechi ngumu sana manake wale ubaya wako kwenye hatua gani na wako kwenye hali gani. Kwa hiyo mimi naona ni mechi ngumu sana kwa Simba. Simba jiangalie mno.
Yeah, tunaweza tukasema Wydad ni kama vile roho sasa inatoka inaaga mwili, alafu kuna mtu anakuja anaizuia, anambia bwana roho baki bwana. Tunakuhitaji. Ndio kitu ambacho Simba Sports Club anaenda kukutana nacho mbele ya Mwarabu. Simba nafasi yake ni ya tatu. Simba na Wydad ni timu ambazo zimetarajiwa zikakadiriwa kwamba hizi ndizo
Kwanza na pili.
zitakazoongoza kundi hili, lakini mambo yakawa vice versa. Pengine anguko la Simba ni nini hasa pengine, kwa sababu huenda anguko la Simba lilianza hata kabla ya hatua ya makundi, pengine lilianza muda mrefu.
Anguko la Simba lilianza muda mrefu, ni pale ambako walishindwa kuingiza wachezaji wapya ambao wangeweza kukompiti na wale waliokuwepo toka mwanzoni. Mwisho wa siku wanasajili wachezaji zaidi ya 10, 10 plus, alafu wanaokuja kuingia kwenye kikosi wachezaji watatu au wawili. Kwa hiyo hiyo ni mbaya. Alafu unakuta idadi kubwa ya wachezaji ndio wako kwenye anguko lao. Yaani aidha wametumika muda mrefu au wameshashinda mambo mengi, kwa hiyo wameshinda mataji mengi, hawana kipya.
Wapo wakinaonana pale wapya.
Sasa kama ndo kinaonana wao wanashindwa kuingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja. Ndo changamoto hizo. Sasa ilitegemewa upate winga design ya Onana ije kukusaidia, ila kama hivyo unakuta kwa upande ule unakuwa bado una tatizo. Ilitegemea waje kina watu ambao watawafanya kina Chama wao wanaingia hata sababu, ila inashindikana. Bado Chama anaonekana ni muhimili wa Simba. Ilitegemea waje watu ambao mbele wanaweza kupambana, kushinda, kunini, ila bado unaona wale wale wa msimu uliopita ndo wanaendelea kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo kama hapo Simba usajili waliofanya wachezaji ambao wanaotumika unakuta ni Chemalon, Ngoma, basi at least ndio wanaotumika hao sana wa ambao wametoka kuwasajili. Kwa hiyo inakuwa ni mbaya sana kwa upande wao.
Watu wanalinganisha Simba na Young Africans kwenye upande wa usajili. Unadhani sasa muda umefika kwa Mo Dewji kwenda mwenyewe front na kubeba wachezaji, ama mfumo unahitaji uendelee vile ulivyo kwa maana ya mawakala?
Tatizo sio kwa Mo kwenda front. Tatizo linapoanzia ni jinsi gani ya kupata wachezaji sahihi. Mo sio kama hatoi hela, ila wachezaji sahihi anawapataje? Kwa hiyo inabidi waandae mifumo sahihi ya kuweza kusaidia klabu jinsi gani ya kupata wachezaji sahihi ambao wataweza kuisaidia klabu. Kusema Mo aende front, yeye hatuweza muda wote kukaa kwanza kufuatilia wachezaji wa mataifa gani gani waje kusaidia na Simba na mambo mengi. Kuna watu sahihi wa mpira akiwapata wao wanamletea wachezaji wa kazi. Ila kwa sasa Simba ana wakati mgumu sana kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo. Kama kadirisha dogo hili wameahidi kuwaachia wengi sana kwa ajili ya kuingiza ambao wanaweza kaipa timu nguvu.
Tunashuhudia Simba ikiwa nafasi ya tatu, alama 2. Ina michezo miwili nyumbani, kwa maana ukipiga hesabu za makaratasi watu wanasema unaiona Simba hiyo inaingia robo finali, kwa maana michezo miwili nyumbani na miwili ugenini. Kama ikishinda michezo yote hii, ina maana inakuwa na jumla ya alama 12 kama sijakosea. Na kama itashinda michezo miwili pekee ya nyumbani, kwa maana alama 6 ukijumlisha na alama 2 alizonazo anakuwa na alama 8.
8.
Alama 8 huenda isimsaidie Simba kuvuka kutokana na wale ambao wapo pale juu. Anahitaji angalau alama 1 ugenini. Sasa alama hii moja inapatikana aidha kwa Wydad Casablanca ama alama hii moja inaweza ikapatikana kwa ASEC Mimosas.
ASEC Mimosas.
Lakini unadhani Simba kwa namna ya wanavyocheza wana idadi ndogo sana magoli wanayoshinda, wanayofunga, goli 2, goli 1, lakini hata takwimu zinamwangusha Simba. Michezo kadhaa amekuwa akitoa sare. Tumeona ligi ya mabingwa ilivyoanza, alikuja alitoa sare na Power Dynamo mara 2 nyumbani na ugenini, lakini pia akatoa sare na ametoa sare na Al Ahly katika mchezo wa Super League nyumbani na ugenini, lakini pia ametoa sare juzi dhidi ya hawa Jwaneng Galaxy.
Kwa Dynamo. Jwaneng Galaxy wa Botswana.
Kwa namna unavyoiona Simba wametoa sare tena na nani hawa ambako mpaka wakawa na alama 2 sasa nyumbani hapa na ASEC Mimosas.
ASEC Mimosas.
Kwa namna hii Simba unavyoiona mwendo wa sare, idadi ya magoli ni machache, 2 1 2 1 2 1. Unaona nafasi ya Simba kweli ipo kweli kusonga mbele ya hatua ya robo finali?
Nafasi ipo ila inahitajika nguvu kubwa sana na wachezaji kujitoa. Nafasi ipo. Sema kani katika hizo mechi mbili unazosema ambazo watakuwa away kupata pointi ndo tatizo linakuanzia hapo. Hiyo mechi ya ASEC ambayo atakuwa away, mechi ya Wydad ambayo atakuwa away. Ni moja ya viwanja na nchi ngumu sana timu zikienda kule kucheza. Kwa hiyo inabidi timu ijipange sana. Ijipange sana, ila kwa mimi yani nitamwangalia kwanza mechi yake Jumamosi, nimuone ataingia na gia gani na approach gani kwenye mechi dhidi ya Wydad. Approach yake ile na matokeo atakayoyapata ndio nitampigia tathmini, kwa maana sasa hivi bado ni mapema, ana chance ya kupita ila ni kwa kutumia nguvu kubwa sana.
Kwa mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa ni B5 Sports na tunaelekea ukingoni, tunajadili timu pendwa hapa Simba na Young Africans ambazo zimekalia kutikavu katika makundi yao. Hakuna mwenye afadhali. Unaweza ukakaa kwenye mitandao ukasema mimi timu yangu ina alama 2, wewe timu yako ina alama 1, michezo miwili, lakini ukija kwenye takwimu na misimamo ya makundi unaona kabisa hizi timu mbili zimekalia kutikavu. Waswahili vijana wa mjini wanasema wakati Simba ikiwa ya moto kwelikweli, ile ya mpa kampa tena, Simba ya Miquissone na Chama, Al Ahly alikufa pale Benjamin Mkapa. Bila shaka goli 1-0 mara kadhaa, sio mara moja. Lakini Young Africans ya moto ya sasa imeshindwa kupata alama 3 mbele ya Al Ahly. Kwa hiyo vijana wanasema kwamba ni anguko hili katika michuano hii kwa Young Africans. Al Ahly na Young Africans wametoka 1-1, wakati Simba wakati ilivyokuwa ya moto ilipata alama 3 pale zaidi ya mara moja. Kitu gani Young Africans inaweza ikaangalia kwa Simba Sports Club pengine?
Mimi nachoona Yanga sio kama yuko kwenye anguko wala sio kama amefeli sana, ila alichokosea tu Yanga ni kuingia kwenye msimu huu kwa kusema anategemea Walidi Mzize ambaye ni kinda kutoka timu ya wadogo na kumtegemea Kennedy Musonda na Hafiz Konkoni. Wale watu wameshindwa kuingia na kusema wanaisaidia timu moja kwa moja. Ndio maana mpaka sasa hivi hata ukiangalia kwenye takwimu za ligi magoli mengi ya Yanga yamefungwa na wale watu watatu, Maxi, Pacome na Aziz Ki. Sasa hiyo inakuletea ambayo utakapokuwa unakutana na timu ambazo zinatimiza majukumu yake yote kwa usawa, ndio unaona sasa matatizo yalikuwepo. Kwa hiyo Yanga wao kinachowatatiza ni ile forward line tu basi, ila kusema kwamba ni wako kwenye anguko sidhani, na wao bado wana nafasi kwenye kutokana na mechi ya Medeama.
Yeah. Nazungumzia anguko la group stage, kwa maana wapo kwenye anguko, wanashika mkia, wanaburuza mkia. Hata Simba nao wapo kwenye anguko.
Maanake
Hizi timu mbili wana asilimia 55 hadi 60 za kuto kusonga mbele.
wanasema kwenye timu zote za ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara ambayo mwenye pointi chache ni Yanga. Yeye peke yake ndo kaambulia pointi moja. Kwa Kwa wengine at least wana mbili kuendelea. Kwa hiyo kweli ni mbaya, ila mi bado nahifadhi maneno kwa ajili ya mechi ya Medeama, tuone wananchi watajitoaje.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, na huo ndio mwisho wa uchambuzi wetu. Ulikuwa nasi hapa, mwenzangu ni Mbanga, nyuma kamera ni Samiri. Malizia neno wanaman. Jina langu ni Fumo 255.